Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Nikienda moja kwa moja kwa sababu ya kule kuendana na ule muda, Imam Ahmad siku moja aliulizwa, kama shekhe mlivyokuwa mnamuuliza maswali na leo akaamua kuja na majibu na imani mmeyaelewa. Sasa hebu tusikilize yale ambayo Imam Ahmad rahmatullahi alayhi aliwahi kuulizwa. Aliulizwa siku moja Imam Ahmad, tueleze hivi lini mtu katika maisha yake atapata raha? Alizwa matarraha tu, ni lini mtu atapata raha? Swali kama hili nikimuuliza mtu ambaye ameposa atajibu siku nitakayoenda kuoa ndio siku nitakayopata raha. Ndivyo sivyo? Swali kama hili nikimuuliza mtu aliyefunga atajibu nitakapofuturu ndio siku nitakayopata raha. Hata tukipitisha karatasi kwa kila mmoja wetu hapa aandike lini yeye siku aliyowahi kupata raha, kila mmoja atakuwa na jibu lake. Kila mmoja, hata wale mashabiki wa mpira watasema mimi raha yangu ni pale nitakapoona kama Yanga imefanya hivi au Simba imefanya vile, ndivyo sivyo? Sasa sikilizeni jibu la Imamu, alafu tutapima na majibu yetu. Walipoulizwa Imamu, lini mtu atapata raha, akasema mtu atapata raha inda awwali qadamin yad'aha fil janna. Mtu atapata raha siku ambayo ile siku ambayo mguu wake utapata bahati ya kuingia peponi. Siku ambayo mguu wako utachaguliwa kuingia huko peponi, pepo ambayo Sayyidina Ali anaisifia anasema ardhun laha dhahabun, ni ardhi ambayo pepo ni dhahabu tupu. Walmisku tinatuha, na manukato ya miski ndio udongo wake. Wazafaranu khashishun nabitun fiha. Ameeleza pepo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba la mawdhi'a sauti ahadikum, ile sehemu ya bakora ya mmoja wenu, ule udogo wake kule kwa chini ingechukuliwa kama ndo huko peponi, khairum minad dunya wa ma fiha, sehemu hiyo ni bora kuliko yote unayoona duniani na vyote vilivyomo ndani yake. Imamu akajibu hilo kwamba wako siku ya kwanza utakapoingia peponi, pale ndio utakuwa umepata raha. Umewahi kufurahi? Anachomaanisha Imamu kwamba furaha yoyote uliowahi kufurahi hiyo bado sio furaha, kwa sababu wakati ule unafurahi mguu wako hauko peponi. Umewahi kula ukashiba? Imamu anajibu kula ulipokula bado hujashiba, kwa sababu umekula hali ya kuwa bado haupo peponi. Lakini kwa kufupisha nieleze kitu ambacho kitatufanya sisi tuipate hiyo pepo, ni kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema wale watu wa peponi watasema siku hiyo watakapoingia peponi, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazna, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuondolea huzuni kwa kutuingiza peponi. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anatueleza ya kwamba wale watu ambao watajaliwa kuwa peponi ni wale ambao walikuwa na huzuni duniani, kwa sababu wale watu watakaoingia peponi siku ile ya kwanza tu wanaingia peponi na kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuondolea huzuni. Hivyo ni kweli basi wewe ambaye pengine tukizungumza hujui hata daku yako itakuwaje, kuna uwezekano kabisa hapa wapo watu hawaelewi hata futari yao ya kesho itakuwaje. Naomba niwaeleze, hao ndio watu wa peponi. Nyinyi wenye huzuni mpo humu, nyinyi ndio watu wa peponi, kwa sababu Mtume Muhammad katika hadithi nyingine sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba inna aktharakum Huznan fi dunya aktharakum farhan fil akhirah, hakika wale wingi wenu wa huzuni katika maisha ya hapa duniani, hawa ndio watakuwa wingi wa furaha katika maisha yenu, maisha ya huko peponi, maisha ya baada ya kufa, maisha ya huko kaburini. Nkana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba huzuni ndiyo mtaji. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha kathurat dhunubul abdi, yanapokuwa mengi madhambi ya mtu, mtu kazini mpaka ile zinaa anaiona ni kawaida, mtu kaiba mpaka kuiba ndo kunaonekana ni ujanja kwake, akawa ana madhambi mengi. Walam yakun laha ma yukaffiruha, alafu akawa hana kitu cha kumfutia yale madhambi yake. Mtume anasema ibtalaha Allahu bilhuzni, Mungu humpa mitihani mtu huyo kwa huzuni, liyukaffiraha anhu, ili zile huzuni zikafute yale madhambi yako. Ugumu wa pesa ambao unao, ugumu wa maisha ambao umekukwama, elewa kwamba huo ni mtaji wa wewe kuridhiwa na Mungu wako, ni mtaji wa wewe kufutiwa madhambi yako. Kwa kumalizia, tutaje kisa, kwa sababu visa ni kitu kizuri. Anasema mwanachuoni mmoja, qasasu salihina jundun min junudillah, visa vya watu wema ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mungu. Yuqawi llahu biha ibadahu salihin, Mungu huwapa nguvu kwa visa hivyo vya waja wema, waja wake ambao ni wema. Shairi mwingine anasema qarrir alayya ya hadi, nirudie rudia rudia kunisimulia visa vya wewe mswagaji. Fa inna hadithahum tahdi quluba swadi, kwa sababu visa vya waja wema huongoa nyoyo za watu zilizopondoka. Kisa hiki yalitokea bwana mmoja mwanzoni mwanzoni mwa Uislamu, bado ana ule ujahilia. Hata maziwa ukiatia katika glasi ukayamwaga ukadhani kama yameisha yote, utakuta ile glasi ina alama dhahira. Basi huyu bwana pamoja na kuwa ameingia kwenye Uislamu, lakini akawa bado ana ule ujahilia kidogo. Akenda katika kupita kwake akakutana na mwanamke mmoja ambaye huko nyuma katika ujahilia walikuwa ni watu wakiruka pamoja. Na nikisema kuruka mwaelewa nyinyi, simaanishi kuruka kamba wala kuruka chochote, ila nkuruka huko mlikokuelewa. Basi akamtamani yule mwanamke. Yule mwanamke akakataa, akamwambia hapana, inna Allaha adhhaba biljahiliya, Mungu kashauondoa huo ujahilia na hivi sasa ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajaa bil Islam, Mungu katuletea Uislamu, niache. Sikilizeni vizuri hichi kisa, alafu ndo mtaelewa kwamba majanga mliokuwa nayo ni sababu ya Mola wenu kuwaridhia. Ugumu wa maisha mliokuwa nao ni sababu ya Mola wenu kupamba makaburi yenu kabla hatujawazika. Yule bwana akawa haelewi, ikabidi yule mwanamke aamue kuondoka kama vile anaenda. So yule bwana anaondoka na yeye, ile sasa kuondoka kwake kwamba anaenda huku anamtazama, anaenda anamtazama, anaenda mara katika ile kwenda kumtazama akavamia ukuta kama hivyo, Muhammadi akapasuka yule bwana, akatoka damu zilizokuwa nyingi sana. Ikawa ni huzuni kwake, ikawa ni balaa kwake, akalia sana yule mtu, akasema nimefanya nini mimi, fedheha iliyoje hii. Mwasemaje tukipata mtu kama huyo katika hizi zama? Yani umeenda kufanya mambo yako hayo, alafu ukakutana na kisanga kama hicho, wasemaje wewe? Watakuambiaje watu katika jamii? Utatamani ufe. Masikia watu wamejinyonga, mwingine hata tukisema labda huyu akashtaki kwa wajuzi, pengine wakamsimanga sana, lakini sikilizeni alichofanya huyu bwana. Akasema ngoja nimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio utaona kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli ni raufan rahima. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza mkasa kama nilivyoeleza, sawa eh?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaka mruun arada Allahu bika khaira, wewe uliyepata damu hiyo, wewe uliyepasuka aliyakuwa wamfukuzia mwanamke, innaka mruun arada Allahu bika khaira, wewe ni mtu ambaye Mungu amemtakia kheri. Mnasemaje? Mtume anakosea kusema? Akosei. Wewe ambaye una matatizo, kwa maelezo haya ya Mtume, wewe hata damu hujatoka, wewe pia ni mtu ambaye Mungu amekutakia kheri. Wewe ambaye hujui mshahara wako utakuwaje, ni mtu ambaye Mungu kakutakia kheri. Kwa nini? Akamweleza sasa Mtume akaeleza sababu, akamwambia yule mtu kwamba inna Allaha idha arada biabdihi khaira, kwa sababu Mungu anapomtakia mja wake kheri, ajjala lahu uqubata dhambihi fi dunya, humwahishia adhabu ya madhambi yake hapa hapa katika dunia. Yani yale madhambi ambayo ilibidi ukaadhibiwe kiyama, Mungu anatanguliza ile adhabu hapa hapa duniani ili siku ya kiyama awe Mungu hana sababu ya kukuadhibu. Mungu, natamani niombe hii dua, natamani Mungu, kwa nini nisiombe? Wakati ule sahaba alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma lana fi hadhihi albalaya allati tusibana, kwani tuna nini sisi kwa haya mabalaa yanayotupata? Tunafaidika nini na mabalaa tunayoyapata? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiya kafaratun lidhunubikum, njaa mnazolia, mabalaa mlionayo, magonjwa mnayoumwa, shida yoyote uliokuwa nayo, Mtume anasema ni brush, ni kafara, ni deki, ni safisho la kuondosha madhambi yenu. Ule sahaba alivyosikia vile akaomba dua nilotaka kuiomba, akamwambia Mtume, niombe dua hii. Alikuwa anaumwa homa ya taun, niombe dua hii homa isinitoke mpaka nitakapokufa, kwa sababu anayakini kwamba kadiri anavyozidi kuumwa ndivyo kadiri anavyozidi kusamehewa. Njaa inavyozidi kukushika ndivyo hivyo hivyo furaha utakavyozidi kuipata. Kwa kumalizia, Mtume amesema wa inna aktharakum ju'an fi dunya, na hakika mwingi wenu wa njaa. Msitone sisi wanene wanene mkasema nyinyi wembamba, nyinyi ndio mna mtaji wa kwenda peponi. Wa inna aktharakum ju'an fi dunya, na hakika mwingi wenu wa njaa katika dunia, huyo ndio atwalakum au aktharakum shib'an fil akhirah, ndio atakuwa mwingi wenu wa kushiba huko akhira. Na Mwenyezi Mungu ninakuomba, Allahumma, Mwenyezi Mungu ninakuomba habibi ilaina ta'ata wal iman, upendezeshe katika vifua vyetu ucha Mungu na iman. Allahumma rzuqna qabla almauti taubatan, nakuomba Mwenyezi Mungu, tuna madhambi yetu sisi hapa, mengine tumefanya kwa siri, tunajificha kwamba watu hawatuoni, kumbe wewe Mungu uliyeumba macho watuona. Mwenyezi Mungu, yapo madhambi mengine ubinadamu tu umetushika, tumejitahidi kujizuia, unafanya unajua kabisa hii ni dhambi, lakini kila unavyojitahidi kujizuia unajikuta unashindwa. Mungu, na madhambi hayo tusamehe. Mwenyezi Mungu, tusamehe hata madhambi tuliyofanya kwa uchache. Mungu, nikitizama mbele yangu naona nyuso za wazee zipo hapa. Mungu, wasamehe na wao madhambi yao. Tusamehe sisi na wazazi wetu na wazazi wao, na walezi wetu na walezi wao, na mashekhe zetu na mashekhe zao, na walimu wetu na walimu wao. Utujalie tupate baraka zao, tupate asrari zao, tunufaike kwa baraka zao. Wa inda almauti shahada, na Mungu wakati tunakufa mpe kila mmoja wetu shahada. Atamke ajikute anatamka Mungu kubali dua hii imeombwa mbele ya kibla, Mungu kubali dua hii. Wa ba'da almauti jannatan, na baada ya kifo Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe pepo. Allahumma rzuq kulla ahadin minna ainaini attalataini, Mungu mpe kila mmoja hapa macho mawili yaliyayo sana. Allahumma rzuq kulla ahadin minna ainaini attalataini, Mungu mpe kila mmoja macho mawili yaliyayo sana. Tadhrifani dumua min khashyatika, yanayomwaga machozi kwa ajili ya uoga wako.
Kabla an takuna dumuu dama, Mungu tupe machozi hayo kabla an takuna dumuu dama, kabla machozi hayajageuka kuwa damu. Wal adrasu jamran min nari jahannama, na kabla meno hayajageuka kuwa kuni za moto wa jahannama. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Huyu ni mwenyekiti wa taasisi hiyo insha Allah, makao makuu yake yako Bunju. Swali darsa ya kwanza, darsa ya pili, maswali matatu na shekhe atajibu swali insha Allah. Naam.
Inshallah, swali langu kuu ama kutaka kufahamu, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema swalu kama raaitumuni uswali, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sasa nachohitaji kufahamu, Mtume alikuwa akiswali vipi, na hii silisila ama chimbuko la kwamba kila mtu kuwa na madhehebu, nini kilichopekea madhehebu? Kwa sababu madhehebu yanaonyesha kwamba ni kama mpasuko katika Uislamu, kwa sababu kwenye madhehebu Waislamu wanagombana, kwenye madhehebu Waislamu wanashindwa kuelewana, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la haqa tuqatihi wa antum muslimun, asife mmoja wenu hali ya kuwa Muislamu. Lakini haya madhehebu yanapelekea Muislamu kwa Muislamu kushinda kusalimiana, Muislamu kwa Muislamu kushindwa kufanyiana wema, kana kwamba ni dini tofauti. Ilikuweje hii silisila hii madhehebu, asili yake ilikuwa ni nini? Kwa sababu yanajenga kama mpasuko. Uislamu tunaambiwa ni dini ya haki, sawa eh? Kwamba sawa dini ya haki, lakini wenyewe tumekuwa na nini, matabaka ambayo yanaonekana kana kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tunashindwa kuelewana. Unakuwa si Uislamu kwamba wewe unaweza kumchukia mwenzio kwa sababu wewe unafanya hili na mwenzio anafanya hile, mpaka inafikia hatua zile haki za Kiislamu kwa Muislamu mwenzie zinakosekana. Sasa nataka kufahamu silisila ilikuwa ni nini, na Mtume alivyosema swalu kama raaitumuni uswali, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Mtume aliswali vipi? Na huku kupishana kwa watu kunakojengwa mipasuko ama tofauti kumetokea na nini? Nini hitimisho ya hili ndilo ninalohitaji kufahamu. Umenielewa Sheikh?
Naam, swali lake kauliza swali moja lakini lina vipengele viwili. Ukizungumza ikhtilafu katika Uislamu haihusiani na swala peke yake. Maana yake kuna zaka, kuna hija, kuna saumu. Kwa hiyo ukizungumza swallu kama raaitumuni usalli, hii sio sehemu ya ikhtilafu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema salini kama mkiniona mimi nimesali. Na hapa wanawachuoni wa hadithi, na ukisema madhhabu, kuna kanuni ya kiusuli inasema, Saidi najibu ile swali, inasema walhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, hukumu ya jambo lazima ulijue lile jambo maana yake ni nini. Bila shaka shekhe hajui maana ya madhhab, na ndio maana anafananisha madhhabu na ugomvi. Ukizungumza madhhab, madhhab yanabebwa na ikhtilaf, ugomvi ni iftiraq. Uislamu haujakataza kuikhtalifiana, lakini umekataza kutofautiana, yani kuna farq. Wala tafarraqu, Allah amesema, wala kusema wala takhtalifu, Allah kusema hivyo. Hakuna aya anasema. Kwa madhhabu ni mienendo ya wanawachuoni wa fani fulani, sawa, kwa yale ambayo wameyapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili jambo hata wakati wa Mtume au maswahaba wenyewe walitofautiana, waliikhtalifiana, hali ya kuwa Mtume yuko hai. Ilifika hatua Mtume aliwaambia msiende ila ikifika sehemu fulani msali swala fulani. Maswahaba wengine wakatekeleza, wengine wakasema hapana, Mtume akasema mpaka wao kwa wao. Sasa hii sio iftirakh, hii ni ikhtilafu ambayo haipingiki, lazima itatokea. Ila kinachotokea sasa hivi ni watu kukariri mambo alafu kuwahukumu wengine kwamba wameenda motoni na wao wameenda peponi, Na haya sio madhhabu, kwa sababu madhhabu kisheria, na kusema madhhabu katika fani ya sheria yako manne tu, yalikuwa mengi, lakini wakakubaliana wanawachuoni wa fiqh yabaki madhehebu manne. Lakini ukisema madhehebu katika hadithi napo yako mengi. Ukisema hadithi katika Bukhari, Bukhari sio mtume, Bukhari sio sahaba, sawa? Kwa hiyo madhehebu katika watu gani? Hai katika watu wa hadithi, na kuna hadithi na kwa sahihi kwa mwanawachuoni fulani, lakini dhaafahu fulani, fulani kaidhoofisha hii hadithi, sawa. Lakini kuna madhehebu kwa watu wa nahau. Ukisikia Sibawaihi, Ibn Hijar al-Ansari, Ibn Hisham al-Ansari, sawa? Ukiwasikia watu manake ni madhehebu katika mambo ya nahau. Lakini kuna masala ya mantiki. Kwa hiyo madhehebu ni kitu ambacho hakikimbiki. Hata kuna watu wanakataa kwamba hakuna madhhab kwa sababu hawajajua maana ya madhhab. Ukijua maana ya madhhab, lazima wewe mwenyewe wakati unakataa madhhab utakuwa ndani ya madhhab. Yaani nikizungumza madhhabu, kuna Ansari Sunna, kuna Salafi, kuna Sufi. Haya sio madhhabu, hivi ni taasisi. Isipokuwa hayo madhhabu yenyewe waasisi hao wakina waasisi wa masufi, imma atakuwa Shafiiyu, imma atakuwa Hanafiyu, imma Hanbaliyu. Mpaka ukisoma katika Majmuu al-Fatawa cha Ibn Taymiyyah anajinasibisha kwamba yeye ni Hanbali, kwamba ni madhhabu katika. Kwa hiyo ukisema madhhabu sio ugomvi, ikhtilafu ni kawaida katika Uislamu, ila kuna adabu ya madhhab. Yaani wewe madhehebu, yaani kumuita mwenzako kafiri kwa sababu waswali kama wewe, hiyo ndio haitakiwi. Au kumtia mtu motoni kwa sababu Mungu anaweza wewe swala akamwambia wewe swala zako sizitaki, nenda motoni, utamfanya nini? Alafu Mungu si hatumdai yote kwa kuwa tumesali lazima tu, si Mungu hatumdai. Yeye mwenyewe yafalu ma yasha. Wewe umesali tahajjudi tarawih, nenda motoni. Wewe umevuta bangi, wewe ingia peponi. Mungu anaweza katika hilo. Ila tu tunajikurubisha kwa Mungu, tunasali. Kwa hiyo madhhab sio ugomvi, madhhab yapo, ila kuna adabu liikhtilafi, watu ndio wafundishwe. Na ndio maana tangu mwanzo mimi nina dalili nyingi za madhhabu ya Kishafii, kwa sababu nimesoma tangu mtoto, nasoma vitabu vya Kishafii tu, lakini kwa kufahamu kuna adabu madhhab, na ndio maana kuna masala nikawa nasema haya masala kwa Imam Malik wameenda hivi, lakini angalau pia nina uwezo. Jana nilikuwa na uwezo kusema hadithi hiyo ni dhaifu kwa sababu ipo na nimeisoma, lakini sio adabu madhhab, sawa? Sisi sote tunaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila mmoja kati yetu afundishe mwenzake adabu madhhab. Ingekuwa muda unatosha ningeeleza asli ya ugomvi, kwa sababu huo ugomvi unaosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kashaye kugawa zaka pale Madina, aligawa zaka, akatokea mtu mmoja anamwambia, ya Rasulullah, ittaqillaha ya Muhammad ma adalta mundu al-yawm. Yaani katokea mtu yeye kajiona bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, wewe muogope Mungu, leo umetereza. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, kitabu Zakati, babu dhikril khawariji wa sifatihim, mlango wa kuwataja makhawariji na sifa zao. Kwa sifa ya kwanza ya khawarij ni anakuwa na adabu, na ile hadithi ikataja sifa sita, sifa tatu za kiwiliwili, yani Mungu kamjalia hivyo. Sifa ya kwanza ghairul ainain, yule mtu macho yake alikuwa ameingia ndani. Musharraful wajnataini, alikuwa na mishavu mikubwa. Lakini dhahirul jabaha, alikuwa na komwe. Hizi sifa ndio Mungu alivyomuumba tumhukumu. Lakini sifa tatu ni sunna katika sunna za Mtume Muhammad, na sisi tutakubaliana wote, huwezi kukanusha. Sifa ya kwanza kathul lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Kufuga ndevu tunakubali wote ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahluqu rasi, alikuwa kanyoa kipara kikubwa, alikuwa na bonge la para. Lakini mushammirul izar, nguo yake kavaa nguo fupi. Kuvaa nguo fupi sawa, ambao haivuki vifundo, tunakubaliana ni sunna. Kunyoa kipara ni sunna, kufuga ndevu ni sunna. Sasa kwa kuwa yeye ana sunna, akajikuta yeye ni bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ittaqillaha ya Muhammad. Hadithi sahihi, sawa, katika Sahihi Muslim, andika kitabu Zakati, babu sadaqa, babu dhikri al-khawarij wa sifatihim. Katika Sahihi Bukhari, babu qaulihi ta'ala amma samud, takuta huo mlango. Kwa Kuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini darasa kama hizi sio za kuzungumza ikhtilafu. Ukitaka kujua tabia ile ilikuwa mbaya, jambo baya, akasimama Khalid bin Walid akisema ya Rasulullah, adribu unuqahu, vipi nikakata kile kichwa? Huyo ni Khalid, tunamjua ni nani, sawa eh? Sahabiyul jalil. Tabia ile mbaya, akasema nikamkate kichwa. Mtume akasema hapana, la'allahu an yakuna yusalli, huenda ule anasali. Hivyo unaweza kugombana na mwenzako leo, heshimu basi kwa kuwa anaswali, hata kama ana ndevu, hata kama hajavaa kanzu fupi, heshimu tu kwamba huyu leo anaswali, heshimu hilo. Khalid kwa kuwa ana hasira sana akasema ya Rasulullah, wa kam min musalli yatakallamu bilisanihi ma laysa fi qalbihi. Watu wangapi wanasali wanaongea vizuri mdomoni, kwenye moyo hakuna, hata nikakata kile kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni lam umar an ulqiba ala qulubi nnasi, sijashawishiwa nikachunguze mioyo ya watu. Mimi akisema dhahiri nabeba ile ile ya dhahiri tu basi. Na ndio maana wengi wakisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hatuwezi kusema wewe kwenye moyo wako ipo. Sisi tunamzika Kiislamu, tunamsalia, tunafanya haya yote. Lakini ule mtu kuonyesha tabia yake mbaya, akuomba radhi. Riwaya inasema ule mtu akaondoka zake, akaondoka yani akasema Mtume nisamehe, akaondoka tu. Mtume akamaliza akasema innahu yakhruju min dhi'dhi hadha, huyu au min ba'dhi hadha, huyu kitatokea kizazi chake katika zama za mwisho, qaumun yaktuluna ahla alislami wa yad'una ahla alawthan, watatokea watu watakuwa wagomvi wao ni Waislamu wenzao, lakini wale ambao sio Waislamu watakuwa wanawapenda. Na hii ndio Sheikh amalizungumza, ugomvi unaona leo ni Waislamu tu, watu hawajui madhhab, watu hawasomi, wanakalili dini. Mtu anatoka huku mzuri, madrasa akasema vizuri, anaenda chuoni anaambiwa bora uzini kuliko kusoma maulidi, bora uzini. Anakubali, anakuwa mzinzi, anazini, anapata ukimwi, anakufa finnar. Fanaudhu billahi min sharri dhalik. Kusema bora uzini, bora ulawitiwe kuliko kusema maulidi, bora ulawitiwe kuliko kusema kunuti, bora ulawitiwe kuliko kusema subhanallah, alhamdulillah. Haya mambo hataki elimu, akili yako tu. Kama akili yako nzuri, huwezi zina, haiwezi kuwa bora, wala taqrabu zina, haiwezi kuwa bora. Ila kama shahawa zimekuzidi, kazini kimya kimya, usitafute aya wala kumsingizia mtu. Kwa nini? Watu hawajui madhhab, hawajui ikhtilafu madhhab. Kwa madhhabu sio ugomvi, madhhabu yapo na ni fani gani? Kwenye fiqh kuna madhhab, hadithi kuna madhhab. Hata kama hutaki tutakuuliza hiyo hadithi kapokelewa Bukhari, Bukhari mtume ni madhhab. Ukisikia Sibawaihi mwamba wa nahau, Ibn Hisham al-Ansari, Ibn Malik, hao wote mafundi wa lugha ni madhhabu. Wewe hii hadithi sahihi akhrajahu Sibawaihi, ya mpango huu hakuna. Wala hii ni laana afiatu jinsi, amesema hivyo Ibn Malik, hakuna. Lazima kuna ikhtilafu madhahib. Kwa hiyo walhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, tupendane, tusipigane, tusidharauliane kwa tofauti yetu za kimitazamo. Nimeeleweka vizuri? Are we together? Have you understood? Nadhani swali liwe hilo moja kwa sababu muda umetuacha. Naam mwalimu.
Hapo amesema kwamba wenye huzuni ndio wataingia peponi, wenye maisha magumu, wenye changamoto za kimaisha. Kama sasa hivi mtu umefunga lakini hujui utafuturu nini jioni, au hujui hata kesho utaanza na nini. Lakini wapo watu wenye uwezo, wana uwezo wa kimali, kimaisha, kinini, hawafikirii kwamba mimi nitakula nini. Mtu anafikiria miaka 5 ijayo, anafikiria miaka 10 inayokuja, hafikirii kuhusu kesho. Je, hawa hataingia peponi hawa?
Sasa hilo swali sio la mimi, nampa shekhe mwenyewe anajibu.
Hao nao wana nafasi yao ya kuingia peponi vile vile, kwa sababu katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pepo ina hamu na watu wanne, aljannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar, pepo imewamisi watu wa namna nne. Akataja wa kwanza ni talil Quran, ni wale ambao hela hawana, lakini unaweza kumkuta mtu anasoma Qurani, pepo ina hamu naye huyo. Wa pili akasema ni hafidhil lisan, Ni yule mtu ambaye hasubutu kumsema mwenzake hata kama hayupo, anauchunga ulimi wake, huyo pepo ina hamu naye huyo. Watatu ni huyo ambaye umemuulizia, ni mut'imil jai'an, ni wale wenye kuwalisha wenzao wenye njaa. Kwa yule mtu mwenye pesa zake hana huzuni, yeye haina maana kwamba sasa huyo ndio atakuwa mtu wa motoni, la, pale ambapo atakapozitumia pesa zake kwa maelekezo kama haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataingia naye peponi. Hata ile hadithi imekuja, dhahaba ahlud duthuri bilujuri, inaelezwa kwamba wameondoka watu wenye malipo na malipo, yani wale watu wenye hela zao, yani wale ashabu sufi wale walikuwa msikitini walienda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tuna nini, mbona sisi hatuwezi kutoa sadaka kubwa kubwa, sisi wametushinda wale. Hapana, wakawa wana hamu wajue nini na wao wafanye ili waweze kupata pepo. Kwa hiyo wale wenye hela au wenye maisha mazuri, wao na wao wana njia zao za kupata pepo yao. Yaani kila mmoja katika hapa, katika sisi hapa ana njia yake ya kupata pepo yake. Kila mmoja ni sukari, inategemea sukari yake anaiweka wapi. Sukari ukiweka kwenye uji hainogi, ukiweka kwenye juisi hainogi, ukiweka kwenye maziwa hainogi. Kwa hiyo sukari yetu sisi wenye huzuni ni kuelewa hayo niliyoyatanguliza, ama wenzetu ambao Mungu kawafungulia watumie katika namna hii hayo ambayo Mwenyezi Mungu amewafungulia, watapata pepo yao. Takuwa nimeeleweka?
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Naam Sheikh.
Samahani kidogo, nilikuwa naomba niulize pale pale kwenye hayo madhehebu. Sema madhehebu yamegawanya ni sehemu nne.
Ndio. Zaidi ya nne nimetaja tu baadhi. Inategemea madhhabi ya upande gani.
Maki nilikusikia kwamba unasema sehemu nne, ila nasikia kwamba kuna hadithi si Mtume kwamba alikuwa anadai kwamba madhehebu yatafika mpaka 72 kama sijasahau. Nataka kwa hadithi hapo.
Sasa hiyo akasema vyote Mayahudi na Manaswara watatofautiana katika makundi, 71. Umati wangu watu waenda katika makundi 73 isipokuwa moja. Moja ndio peponi, wabaki wote motoni. Katika hiyo moja ya peponi ndio sunna jamaa. Sunna jamaa utapata mtiririko wa madhehebu haya yote haya. Yaani kwa introduction yako ukisikia mtu aitwa Shafi'i maana yake atoke katika sunna wal jamaa, sawa eh? Ukisikia Maliki sunna wal jamaa, Ahmad Muhammad sunna wal jamaa. Lakini pia Ashaid Abdul Qadir Jilani katika Ghunia akagawa haya makundi 72 ambayo ya motoni, akachukua Mu'tazila akawaeka, akachukua Shia akawaeka, akachukua Khawarij akawaeka, ndio unapata hayo makundi. Imeeleweka vizuri? Inafika makundi 72. Lakini sio kwamba sio katika makundi sijui Shafi kuna ukigawa hivyo manake anafika hata 500, kwa sababu hata Wakristo ni ummati Muhammad. Unajua hiyo? Yaani Wakristo ummati Muhammad, sawa? Hao wapo katika wale makundi. Katika Wakristo nao wanagawanyika, kuna Warokole, kuna Wakatoliki. Kwa hiyo unafika mpaka 500. Sawa? Lakini wanawachuoni wakayagawa Sunna wal Jamaa limekuwa kundi moja tu, lakini katika ile kundi moja manake kuna ikhtilafu wao kwa wao, kuna kundi hili kuna, lakini wao ni Sunna wal Jamaa. Sawa? Alafu kuna Shia wakagawanyika katika makundi 12, akafafanua. Sawa? Kuna Mu'tazila, sawa? Lakini pia kuna Khawarij, akawa ukiwaganya hao ndio unaenda unakuta mpaka 72. Ila moja wa hiya jamaa ndio sunnatu wal jamaa. Kwa hiyo fa ala al-mu'min ayatamassaka bisunnati wal jamaa. Kwa hiyo jilazimishe, angalia mwenendo wangu mimi ni sunni wal jamaa. Kwa hiyo jilazimishe hivyo. Sawa? Haya. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Nisahau wakati najibu lile la shekhe, tusema pepo ina hamu na watu wanne, nikataja watu watatu. Hao wanne ni waswaimina fi shahri Ramadhan, ni wale wenye kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wao pepo ina hamu nao. Sasa sijui wewe unafunga, Au hufungi.
Sawa. Imam,